Afya ya akili tunamaanisha nini? Afya ni kama afya tu ya kawaida. Kwa hiyo ustawi wa mtu ndio tunaita afya. Kwa hiyo ukiangalia kwenye shirika la afya duniani, ukiwauliza afya ni nini, watakwambia tu hali ya ustawi kimwili, kiakili, kiuchumi, kiutamaduni. Umekuwa ustawi. Sasa afya ya akili ni nini? Ni ustawi wa ile akili. Tutajuaje kwamba akili imestawi sawa sawa? Kwa hiyo akili ili iwe imestawi sawa sawa, maana yake tunaangalia uwezo wa mtu kukabiliana na mazingira yake ya kila siku, kukabiliana na changamoto, kutambua, kuhisi sawa sawa. Na tutajuaje kama huyu yuko sawa sawa? Maana yake mwenendo wake wa kila siku utakuwa sawa sawa na jamii husika, kwa level ya kwake au umri wake na mambo gani kwenye jamii hiyo yamekubalika. Utakutana na kwamba huyo tunasema huyu ni mtu yuko sawa sawa na maisha yake yanaenda sawa sawa. Yaani matendo yako ya kila siku au mwenendo wako siku ukibadilika, ukiwa tofauti kidogo, watu wanaanza kuuliza, na hata yeye mwenyewe mhusika anaweza akajihoji, mbona kama nimebadilika, mbona kama nimekuwa mkali kupita kiasi, mbona nimekuwa silali, yani mawazo mbona hayataki kunitoka kila siku, mawazo yamekaa tu yamekaa tu, hata nikitaka kufikiria jambo jingine haliendi, tunafikiria lile lile. Mbona nahisi kama kuna watu maadui wakati kumbe hamna hata maadui. Yaani mtu anaanza kuweka wasiwasi mwingi, mawazo yanakuwa mengi, matokeo yake behavior yake au tabia yake inabadilika, hadi watu wanasema kwa kweli mwenzetu tunahisi kuna tatizo kwenye akili kwa sababu amebadilika sana. Kwa hiyo kule kubadilika kwetu kwenye mambo yetu ya kila siku ndio anaashiria huenda kuna shida ya kiakili. Sasa mabadiliko hayo ni mambo ya kawaida, yani maana yake akili ikifanya mabadiliko yake si lazima uwe umeumwa. Unaweza ukabadilika akili kidogo au fikra ikabadilika kidogo, ni kwa sababu ya mshtuko au changamoto za kila siku, lakini kwa kawaida huwa tunarudi katika hali yetu ya kawaida na tunaendelea kuishi. Kila mwanadamu ana uwezo wake wa kukabiliana na hizo changamoto za kila siku. Kwa mfano, ukitokea msiba, unajua msiba ni changamoto kwa kweli. Mtu kupotelewa na kitu chako lazima kuna wengine watahuzunika, wengine watalia, wengine watafanyaje. Ala kuli hali, yani hiyo kitu tunasema kuna maombolezo yanayoendelea. Kule kuomboleza ndio huko kubadilika, mtu unakuwa katika hali nyingine kidogo ili kusaidie kuomboleza kilichopotea. Lakini ndani ya kuomboleza kuna watu wana huzuni, kuna wengine hawaongei siku tatu, kuna wengine wanalia siku nzima, wengine wanalia wiki nzima. Yale ni mabadiliko ambayo si kawaida yao, lakini kwa sababu ya jambo lililotokea limewalazimisha au limewaingiza katika hiyo hali. Na ni kweli hapo akili inapata matatizo, inachoka, lakini baada ya wiki moja, tatu, mbili, akili imerudi katika hali yake ya kawaida, mambo yanaenda. Ikitokea sasa kwamba akili haikurudi katika hali ya kawaida, maana yake itaanza kuugua, na ikianza kuugua, ikaugua sana, kitakachotokea ni kwamba huyu mtu atakuwa tena hawezi tena kufanya shughuli zake za kawaida. Hapo sasa ndio daktari au msaikolojia tiba au nani mwezeshaji anaweza sasa, au ndugu wamsaidie kwa pamoja kurudisha ile hali katika kawaida yake. Hapo ndipo tunapata tofauti kati ya akili kuwa imechoshwa kawaida, kuteteleka, au sasa imeumwa. Ile sasa umeumwa maana yake umeshindwa kurudi katika hali yako ya kawaida, pamoja na kwamba changamoto ni kweli zilikutokea. Maana yake utendaji wake wa kila siku sasa umeathirika vibaya na imekuwa imedumu hapo kwa muda kadhaa bila kurudi katika hali yake ya kawaida. Hapo tunasema huyu mtu ndo ana shida. Sasa maradhi ya kiakili yako mengi sana sana, kama vile yalivyokuwa mengi maradhi ya kimwili. Maradhi ya kiakili yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Na haya makundi mawili, la kwanza ambalo wengi wanalifahamu ni lile ambalo linahusisha kuchanganyikiwa akili yenyewe. Lakini haya upande wa pili, yani hilo kundi jingine la pili, wengi huwa tunapitiwa kwa sababu hatulifahamu vizuri, lakini hili halihusishi kabisa kuchanganyikiwa akili. Labda niseme lile la mwanzo ambalo watu wanachanganyikiwa akili.
Tunasema hawa ndio watu ambao tunawaita kwa kawaida wamechanganyikiwa, na kuna magonjwa mengi mno yanayohusiana na kuchanganyikiwa akili na inategemea sababu zake mbalimbali. Wale ambao wamechanganyikiwa akili, kuna mambo matano muhimu sana yawepo au ingalau machache yawepo ili kusema kwa kweli huyu kachanganyikiwa akili. La kwanza, anakuwa na hisia tofauti kidogo, tunaziita hallucinations. Hisia tunazijua ziko kama tano hivi. Kuna hisia ya kuona, kusikia, kunusa, kugusa, ziko kama tano hivi. Lakini itafikia mahala kwa mgonjwa wa akili hizi hisia zake za kawaida, hizi senses tano zinafanya kazi tofauti. Yaani anaona kitu ambacho hakipo wakati huo. Kwa hiyo wakati wengine nyinyi hamuoni, yeye anaona. Atakwambia mimi naona nyoka wale pale wanakuja wananikimbiza, au watu wameshika silaha hapa mimi nawaona wananikimbiza. Kwa hiyo yeye anaweza akasema sasa mimi nakimbia, na atakimbia kweli. Kwa hiyo nyinyi mnachokiona ni mtu aliyekimbia, na mkimuuliza kwa nini atakwambia amuwaone wale watu wanakuja wananikimbiza wanafanya nini. Kwa hiyo akishafanya vile tunasema huyu mtu ame hallucinate, na hiyo hallucination ya kuona inaitwa visual hallucinations. Lakini pia kuna auditory hallucination ambapo unasikia masauti mengi sana. Wengine wanasikia sauti zinamlaumu tu, zinasema sema ovyo tu. Wengine zinasikia sauti zinawapongeza, zinawapa sifa nyingi tu. Anaweza akawa na uwezo wa kuongea hata na Mungu, sauti ya Mungu inampa courage, anapata sifa, alafu anaitumikia. Wengine zile sauti zinakuwa zina comment tu kwamba mwangalie sasa hivi amekaa, tena anamjua hadi jina lake, unaweza kutaja na jina lako, angalia amekaa chini, sasa hivi atasimama, ataenda wapi. Ni sauti tu. Sasa sisi tutajuaje kama ana sauti ambazo sisi kwa kweli hatuzijui na wala hatuzisikii? Kwa hiyo tunajuaje? Yeye ataanza kuchange behavior yake, anaweza akaanza kulaumu kwamba kwa nini mnanisema sema hivi, kwa nini mnasema sema hivi, lakini tukiuliza wamekusema nini wala hajui, na sisi wala hatujui kwa nini anasema hivyo. Kwa hiyo ataanza kulaumu masauti hayo, lakini wakati mwingine anaweza aka-act, yani sasa inabidi akabiliane nazo hizo sauti. Kama sauti ameijua ni ya nani, hivyo anaweza akaenda kwa mtu, bwana wewe kwa nini kila siku unanisema sema mimi? Kwa nini kila siku unanifanya fanya hivi? Kwa nini kila oh, ugomvi mkubwa. Yule mwingine hajui kwa nini wanagombana, lakini yeye anajua kuna sauti zinazomfuata. Kama hajui basi inaishia tu masauti masauti, anza akasema basi masauti yenyewe ni mapepo au majini ananisemesha semesha, then either yakubali au asiyakubali, lakini kuna sauti hizo. Hiyo ni ya pili. Kwa hiyo kuna nyingine ya ladha testing ya ulimi inapotea. Harufu pia anaweza akasema mimi nasikia harufu ya kitu fulani hapa inanisumbua, kumbe hiyo harufu haipo. Au testing ya kwenye ngozi, yani kuna wengine wanaona kama kuna vidudu vinatembea kwenye ngozi mwili mzima, unaweza kukuta wengine wanasema kuna vinatembea ndani kabisa huko tumboni. Kimsingi ni hivyo vinavyopapasa kwenye mwili wake, kwa hiyo anaona kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake ambapo si halisi. Yaani sisi tukivitafuta, hata wakiamua kufungua kutafuta huko ndani kabisa ya mwili hawatovikuta hivyo vinavyotembea. Kwa hiyo tunasema huyu mtu ana hisia potofu kwa kipindi hiki. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imeshaugua. Kingine ambacho kitaonyesha kwamba huyu kachanganyikiwa ni ile imani zake, imani za kila siku hizi zinakuwa potofu pia. Tunaziita delusions. Delusions ni abnormal false beliefs. Kwa hiyo anaweza akaamini kabisa kwamba mtu fulani ndio mbaya wake, hivyo akaanza kujenga chuki na yeye, kwa nini anakuwa mbaya, kwa nini ananifuatilia hivi, nimemkosea nini? Au na imani nyingine inawezekana ikaja imani kabisa kwamba mtu fulani ni mzuri kwake, yani hivyo akaanza kumpenda, kumbe mtu ambaye hata hamjui. Kuna delusion nyingine, yani hizo imani nyingine ni kwamba mtu unaamua tu kupendezwa na mtu ambaye hakujui hata kidogo, na wewe unasisitiza kwamba anakujua, kumbe hakujui. Kuna belief system hizo nyingine ambazo wengine wanaamini wao ndio sasa ndio manabii Mungu. Kuna ambao wanaripoti kabisa mimi bwana ni Mungu na niko hivi, na anaamini hivyo, kwa hiyo huwezi kumwambia vinginevyo asiamini. Kwa hiyo wakati yuko kwenye imani hizo, either anazitumikia hizo imani, kwa hiyo ataanza kufanya shughuli hizo ambazo amejipa hiyo status, au ataanza kugombana nazo na hizo imani. Kwa hiyo ataanza kuwa kujidefend. Kwa mfano akiona mtu watu wananifatafata, sijui watu gani wananifatafata, ataanza kukaa na silaha kusubiri nani anamfatafata.
Kwa matokeo yake anaweza akatumia silaha kwa watu ambao hawahusiki kabisa. Sehemu nyingine ambayo inaonyesha kuchanganyikiwa ni mazungumzo yake. Maneno yanatoka ambayo tunashindwa sisi kuconnect. Anaweza kaongea maneno mengi afu usielewe anaongea nini, au ukamkuta anaongea ongea tu yeye mwenyewe pale ukawa huelewi anafanya nini. Kingine ambacho kinatuonyesha kwamba kuna hali ya kuchanganyikiwa ni tabia zake. Anaweza akazionyesha tabia ambazo kwa kweli si wengine tukiangalia tu kwa macho tunasema huyu mwenzetu atakuwa kachanganyikiwa. Nadhani tunawaona wengine hata mabarabarani kule, unaweza ukakuta mtu amevaa nguo labda 20, yani hadi zimechakaa, yani hadi zinameremeta nguo nyingine, lakini ukimwangalia unasema huyu si bure, yani kuna tatizo. Hapo hajakusemesha wala hujajua kwamba ana hallucination au sijui yale mahisia au maimani gani, kimya. Lakini ukimwangalia ile alivyo tu muonekano wako unasema huyu sio. Lakini ya tano na ya mwisho katika hilo kundi la magonjwa ya kuchanganyikiwa ni kujitenga kabisa na jamii. Unakuwa na hali ambayo upo unafanya shughuli zako, lakini upo nje kabisa ya ulimwengu huu. Kwa hiyo una fly na mambo yako, unajenga hiki, unavunja, unatengeneza hiki, unapanda juu ya mti, unafanya nini, lakini uko kwenye ulimwengu wa kwako kabisa. Hata kujisaidia unaweza kujisaidia hapo, usijali kama kuna watu wanapita wapita. Kwa hiyo huyu mtu kajitenga kabisa na familia au na mazingira yanayomzunguka. Na haya ni maradhi, ni dalili tu katika yale magonjwa makubwa tunasema ya kuchanganyikiwa. Lakini kuna magonjwa madogo ambayo tunayaita madogo kwa sababu hayana hiyo hali ya kuchanganyikiwa. Yaani ule uhalisia wako wewe kama wewe unabaki vile vile, isipokuwa akili inakuwa imeugua. Na haya ndio maradhi ya wasiwasi, maradhi ya sonona, yani kuwa na huzuni kupita kiasi, maradhi mengine ya kushindwa kukabiliana na hasira. Yako maradhi mengi sana ya uoga, na kuna maradhi yapo katika grupu hili, kundi hili ambayo yenyewe dalili zake hasa ziko kwenye mwili tu. Yaani huwezi kuzikuta mtu akikwambia labda kwenye akili yangu kuna shida. Yaani anakuja hapa na complain miguu sijui inawaka moto, sijui tumbo sijui limefanyaje, miguu mgongo unauma, kichwa kinauma mwaka wa tatu huu, lakini kafanya vipimo vyote tunavyovijua sisi duniani vikaonyesha kwamba shida hiyo haipo. Kwa hiyo huyu naye pia ni katika wale ambao wana maradhi ya katika afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hali imemchukua hadi mambo yake yote ya shughuli zake za kila siku zimepotea. Kazi yake yeye ni kuhangaika, kuhangaika katika hospitali zote na bila kupata mafanikio ya matibabu, kwa sababu shida hasa, ingawa ana maumivu yote ya mwili, lakini shida hasa haipo katika huo mwili, shida iko kwenye akili. Huko yapo maradhi mengi sana. Labda tuseme tu kwa ujumla wake, haya maradhi ya akili yanasababishwa na nini? Vitu gani vinasababisha maradhi ya akili? Visababishi vimegawanyika katika sehemu kama tatu. Sehemu ya kimwili, yani mwili wenyewe una mabadiliko yanaweza yakatokezea, aidha unazaliwa na vinasaba ambavyo vina hitilafu ambayo itaenda baadaye kukusumbua kwenye akili, au maradhi mengine, kwa mfano umeumwa malaria kali, umeumwa sijui HIV ikasumbua, wadudu wanaweza wanasumbua tena unapata kuchanganyikiwa kwa umeumwa, au umepata ajali kweli, ajali ya gari, ajali ya bodaboda, watu wanapoteza uwezo wao tena wa utambuzi. Kwa hiyo hayo ni katika kimwili na yako mengi, lakini pia unaweza uka matumizi ya vilevi. Matumizi ya vilevi vyote, vilevi viko vingi, alafu si tu pombe, kuna bangi, kuna vingi actually tukianza kuvitaja hapa vitakuwa hatuvimalizi, lakini vyote matumizi ya vilevi huwa vinaathiri akili na inaweza ikafikia mahala akili ikaugua. Sio wote wanaotumia wanapata hiyo shida ya kiakili, lakini wengi inakuwa ndio chanzo au imewaweka kwenye hatari ya kupata shida hiyo ya kiakili. Kwa hiyo hizo ni sababu moja wapo. Sababu nyingine ni sababu za kijamii zinazopelekea, sio kusababisha, zinapelekea hatari ya kupata maradhi ya kiakili ni like kuishi kwenye hali ya umaskini sana, kutofikia malengo yako, labda mwenyewe umejipangia malengo, afu malengo unaona kila ukistruggle hayafiki, labda mwenyewe unataka kusoma ufike chuo kikuu, lakini form 2 tu hali inaanza kuwa mbaya, form 4 huwezi, form 6 inaenda ngumu. Hizi ni hali za kijamii tu, lakini mambo haya yanaleta changamoto kwenye akili, matokeo yake akili inachoka na kuugua.
Kwenye jamii pia kuna mambo ya mkumbo mkumbo, kufuata mkumbo, sijui na mimi namfuata huyu namfuata huyu, matokeo yake kule mnaweza mkaingia tena yale yale, mnarudi kwenye kutumia vilevi kwa sababu ya mkumbo. Lakini pia relationship problem, haya ni mambo ya kijamii kwamba nimekuwa na mahusiano na mwenzangu alafu mwenzangu mwenyewe anaweka vibaya mahusiano. Kwa hiyo inampa mtu changamoto, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi, matokeo yake akili yake inachoka, na ikishachoka akili inaweza ikaugua au inaweza ikapona hata kabla haijaugua. Kwa hiyo kwenye mazingira yetu yanayotuzunguka, yale ni mahusiano yetu na sisi watu wengine, yale yote ni sababu au yani tunatakiwa tuishi katika hali nzuri na mazingira yetu. Tukishindwa kuishi katika hali nzuri na mazingira yetu, inaweza ikasababishia hatari ya kutupelekea sisi kuugua afya ya akili. Kwa hiyo mazingira huwa tunapendaga yawe salama na amani, ili watu wawe na utulivu wa nafsi zao. Kingine ambacho kinaweza kikasababisha pia hatari ya kupata shida ya kiakili ni makuzi na malezi ya kisaikolojia. Yaani psychologically au kwenye nafsi zetu kuna vipawa maalum vya kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Kwa hiyo vile vipawa vyetu vikiwa dhaifu, yani uwezo wangu mimi wa kukabiliana na hali ya umaskini, uwezo wangu mimi wa kukabiliana na kudaiwa daiwa madeni, uwezo wangu kama mimi wa kukabiliana na msiba ukitokea nitaombolezaje, huo ni uwezo binafsi. Sasa huu mtu anajengewa, unajua ukizaliwa unajengewa na jamii inayohusika, wazazi wa nini. Kwa hiyo wanakujenga mpaka baadaye unakuwa na uwezo mzuri wa kukabiliana na hiyo. Lakini kama hakuna hizo structure nzuri, labda maisha yako ya utotoni yamekuwa magumu sana, wazazi wenyewe hawapo, umeteseka teseka, yani uwezo sasa wa kujifundisha haya mambo unakuwa tofauti. Kwa hiyo ukishafikia level fulani ya utu uzima, au sasa unaanza kijana, ndio umri wa changamoto kati ya miaka 15 mpaka 25, hapa katikati ndio kuna changamoto nyingi. Kama hujakaa vizuri katika hivi vipawa mbalimbali vya kukabiliana na changamoto, utakuta umri huu ndo hasa milipuko ya akili inatokezea. Kwa hiyo vijana wengi wanapata milipuko kwa sababu ukiangalia background yake, kumbe alikuwa na shida nyingi utotoni, akashindwa kujijenga uwezo wa kukabiliana na changamoto za ukubwani. Kwa hiyo utakuta hii hali ya kisaikolojia pia inachangia kuleta shida ya kiakili. Labda tuende kwenye matibabu, maana wengine wanasema akili ikiugua haina matibabu. Kwa hiyo swali inakuwa, je, wanatibika wagonjwa? Kwa hiyo jibu lake ni kwamba akili ikiugua inayo matibabu na wagonjwa wengi wanatibika. Magonjwa mengi ya akili yanatibika. Lakini kama vile ilivyo kwenye magonjwa ya kimwili, kuna baadhi ya magonjwa ya kimwili yako chronic, tunasema ya kudumu. Kwa hiyo unachokifanya ni kuondoa tu dalili ili mtu uishi salama. Kwa mfano sukari, pumu au pressure, shinikizo la damu, huwa tunawawekaga kwenye dawa fulani hivi wakae stable, alafu maisha yanaenda. Na kwenye akili ndio 1% tu katika magonjwa yote hayo ndio hayo ambayo yanasumbua sana. Na kusumbua kwao sana pia unaweza ukawapa dawa wakawa stable, lakini watatakiwa waishi hivyo kwenye dawa kwa sababu ndio sehemu ambao wao wanakuwa sawa sawa, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Ukiondoa dawa inakuwa shida. Sasa hawa wachache sana ambao kwa kweli huwa hawaponi moja kwa moja, mara nyingi kuna viashiria tunaviona. Kwa mfano mtu akiwa na family history ya ugonjwa huo, kwa mfano ugonjwa huko kwenye ukoo wake, shangazi anao, bibi hata naye alikuwa nao, mdogo wake anaumwa hivyo. Kwa hiyo akiwa familia, kwenye familia, kwenye ukoo ule watu wake wa karibu wao wanaumwa, mtu wa namna hii akipata ugonjwa tunadhania kabisa kwamba huyu atatakiwa akae kwenye dawa muda mrefu kidogo. Lakini sio wale ambao amepata malaria akili ikatibuka, huyu anapona ndani ya wiki moja, tumemalizana naye, haina shida. Au amepata mshtuko wa ajali akili ikavurugika. Tunajua watu wanavurugika kwenye maajali makubwa, kwa mfano mafuriko, sijui au treni imepinduka, watu wengi wamekufa na yeye alikuwepo katika ile ajali, huwa ule mshtuko unaendelea kumsumbua. Kwa hiyo wale tukiwatibu wanarudi katika hali ya kawaida na wanaendelea kuishi kawaida kabisa. Kwa hiyo tukisema hayatibiki tutakuwa tumesema uongo sana, kwa sababu watu wameangalia ile 1%, lakini magonjwa yale ambayo ya kuchanganyikiwa mengi yanatibika isipokuwa kidogo sana. Na yale magonjwa ambayo hayachanganyikiwi yale ndio kabisa kwanza yanazuilika kirahisi, lakini pia hata yakija ukiyawahi unayatibu yanaisha kabisa.
Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba watu wawahi kwenye matibabu ili wapate tiba mapema kuliko kuanza kusema mimi siwezi kuumwa kitu kama hiko, mimi nitakuwa labda naumwa hiki kingine. Kwa hiyo vile tunavyoachana nayo kabisa kwamba sitaki hata kuyazungumza, ndio kabisa anakuwa chronic, muda ukifika hayatibiki kweli. Lakini tukiyawahi tutakuwa tumewahi sehemu nzuri. Na mimi nadhani nitoe wito tu kwamba watu wakiona kuna changamoto ya kiakili waje kwenye vituo vinavyohudumia hiyo afya ya akili, tuje tuweke sawa. Na kwa kweli tunaruhusiwa kufanya check up kama vile tunavyofanya check up ya kimwili, tunatakiwa mara kwa mara tufanye check up ya akili, tuone kama iko sawa sawa au imechoka au imeugua. Wakati mwingine inapata hadi ulemavu, maana sasa umeiacha imeugua hadi ikalemaa. Kwa hiyo tufanye hiyo, tukiweza tuhamasishane, tucheck afya zetu za akili.